Wanachama wa Chadema walichotaka ni maendeleo tuliyofanya. Leo wanataka kusikia Mwaigoga kuna maji, ndicho wanachotaka kusikia. Hawataki kusikia kwamba mmoja ni mkubwa kichwa, hawataki kusikia hayo. Eti mtu anakuja anasimama anasema huyu rais amekataa katiba. Hii katiba italeta maji Mwaigoga? Sasa leo wakianza kutukana matusi, mjue tayari wameshindwa. Nasimama kwa kiburi kwa sababu nina mawasiliano yaliyo bora kabisa kati ya mimi na rais wetu, na kila tunachokifikisha Wanakyela kupitia mimi, kupitia madiwani, Mheshimiwa Rais anakibeba na kukichukua na kukifanyia kazi. Padogo hapo Wanakyela, mpigieni makofi Mheshimiwa Rais. Ukiona mtu ameweza kuongelea watu, ujue ameshashindwa. Na sisi tuliwaambia nikiwa hapa tarehe 11, tarehe kama ya leo mwaka 2022, niliwaambia mwaka 2024 mje mtuulize tumefanya nini. Sisi hatutahangaika na wao, tunataka tuwaambie hivi. Wakisema wewe huyu mtu ni mwizi, tutawaambia uwizi wetu umesaidia. Tumeleta shule ya sekondari ambayo Mama Samia anajenga kuanzia chini mpaka juu. Pigeni makofi Mheshimiwa Rais. Lakini ameleta barabara. Sasa kwa mfano kweli eti mimi, eti mnavyoniona kweli hivi, eti wanaume mnavyotuona hivi, akina mama si hapa mlikuwa mnalilia operation ziwe bure, tumesema ni bure, mkasema tuvichagui. Tukasema hivi, tutawaletea serikali yetu ya Mama Samia italeta hospitali ambako watoto watatibiwa bure na kina mama watajifungua bure. Na nikawaambia hapa, vijana acheni uvivu, wapeni mimba wake zenu. Sikusema. Sasa na nikawaambia pigane kazi vijana, wani hizo mimba. Samia analeta matibabu na kujifungua bure. Leo umesikia hapa. Sasa mmoja ukienda Ipinda kwa operation ya kudai pesa, Mheshimiwa Rais alikuja pale Ipinda, mimi nilimpigia magoti kuomba madaraja, na madaraja niliyoyataja mojawapo ni hili. Nataka niwaambie, saa zingine wanasema ng'ombe wa maskini hazai. Mimi daraja nilishalishika mkononi la hapa, lakini yakatokea maporomoko kule Hanang. Ng'ombe wa maskini, yametokea mafuriko huko kusini, ng'ombe wa maskini. Hivi utatoa wapi uwezo wa kwenda kudai huku wewe mwenyewe na mimi niko kamati ya miundombinu, unaona kabisa madaraja yote yaliyokuwepo ya jeshi yote yamebebwa yamepelekwa huko. Sasa na leo tena nawaambia, siko tayari kusema kwamba tutaleta daraja. Nitaendelea kutafuta, nikilishika ndipo nitakapokuja kusema kwamba tuna uwezo wa kujenga daraja. Niomba niwaambie, Mheshimiwa Rais amenipa shilingi bilioni 21 kujenga mradi wa Makwale. Mara ya kwanza ule mradi ulikuwa ni wa bilioni 9. Mimi kwa kodi zenu Barusha walipo hapa, twaliembiliembie panando paipinda hapa. Nilienda kuangalia chanzo mimi. Nilipofika kwenye chanzo, naomba niwaambie, nilitoa machozi. Nikakuta ule mradi maji yangechukuliwa ungefanya kazi miaka miwili alafu ungeisha, maji yasinge. Na waleta wataalamu, tunaanza upya. Ndipo kutoka bilioni 9 imefika bilioni 21. Naleta na Mwaigoga.
Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Sasa mtu akikuuliza mwambie tuna madarasa zaidi ya 1600 tumejenga na Samia, sekondari na shule za msingi, tukishirikiana pia na Cocoa for Schools. Mpigeni makofi Cocoa for Schools.